Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga liliendelea na operation na misako mbalimbali ikiwemo ya kupambana na dawa za kulevya mashambani na viwandani, biashara magendo, usafirishaji haramu wa binadamu, na jumla watuhumiwa 20 walikamatwa katika makosa mbalimbali, aidha iwe ni mirungi, iwe ni gongo na makosa mengine madogo madogo. Mbali na hawa watuhumiwa maalum wale ambao tumeshawafikisha mahakamani, ambapo katika operation hiyo tumefanikiwa kukamata kilo 43 za madawa ya kulevya aina ya bangi, kilo 75 za mirungi, pombe haramu ya gongo lita 105. Vile vile wahamiaji haramu wa Ethiopia, raia wa Ethiopia 34 na Wakenya wawili. Hawa tulishafikisha uhamiaji kwa taratibu zao. Aidha, mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu majira saa 6 mchana katika maeneo ya Bombo msituni, tarafa ya Mombo, alikamata mtuhumiwa aitwaye Leonard Julius miaka 24. Huyu ni mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Huyu mtuhumiwa alikuwa ameiba gari eneo la Kia, gari yenye namba T 454 DHR aina ya Toyota Hiace rangi nyeupe yenye mstari mwekundu. Hiyo gari aliiba eneo la Kia, na katika mahojiano yake anadai kwamba alimuona mmiliki wa hiyo gari amepaki hiyo gari huko maeneo ya Kia, aliona yuko mbali akaliwasha kwa kutumia funguo bandia, ndio akaendesha gari kutoka Kia mpaka hapa Mombo, hatimaye ndio tumemkamata. Kwa tumewasiliana na watu wa Kilimanjaro, wamekiri gari kweli iliibiwa na kesi ilifunguliwa pale Kia. Kwa hiyo mtuhumiwa na gari tunasubiri askari wa Kilimanjaro kuja kumchukua kwenda kule Kilimanjaro kwa kuhusiana na kesi yake. Lakini mwisho, mafanikio haya ni kutokana na ushirikiano tunaopata kutoka kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Kipekee jeshi la polisi mkoa wa Tanga tunashukuru ushirikiano wanatupa wananchi wa mbalimbali na tunaahidi kwamba hatutawaangusha. Lakini mwisho vile vile tunaelekea kwenye sikukuu ya Eid. Sikukuu hizi sio jambo jipya, kila mwaka zipo. Jeshi la polisi tumepewa mpango kazi kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi, tutaimarisha usalama maeneo yote muhimu katika jiji la Tanga na mkoa wa Tanga, maeneo yote muhimu ambayo tunaamini kutakuwa na mkusanyiko wa watu, kutakuwa na askari wa jeshi la polisi. Vikosi vyetu vyote vipo tayari kuhakikisha wananchi wanasherehekea sikukuu yao vizuri. Mambo ya msingi mnayafahamu, wananchi wanafahamu kuhusu kwanza swala la watoto, watoto wasiwe peke yao, na kipindi hiki kipindi cha mvua. Tuna matukio mawili matatu wilaya Muheza na Handeni, watoto kuzama siku za nyuma kutokana na mvua inaonyesha. Lakini na pia vile makazi yetu yasiachwe bure bila kuwa na ulinzi. Lakini la mwisho kubwa ni usalama barabarani. Vijana wengi wana tabia ya kuendesha pikipiki, unafungua side ya exhaust, unapiga kelele, hajui kama kufanya hivyo ni kosa la jinai. Kumbi za disco tunasisitiza miaka yote kwamba kumbi za disco ziendane na idadi kamili ya disco, wasikimbilie fedha, wakimbilie usalama wa maisha ya watu.